Wanaweza kukupotosha tena ukapotea. Wanadamu wana maneno mabaya ya kukatisha na tamaa. Pendwa wangu, simama imara. Wataleta vikwazo, vigingi, vipingamizi ili wakuangushe. Pendwa wangu, simama imara. Huwezi ukajenga, huwezi ukaoa, huwezi kuolewa ukisikia ya watu. Huwezi ukasoma, huwezi ukaimba, huwezi fanikiwa ukisikia ya watu. Mambo yako yameharibika, vitu vyako vimeporomoka, ndoa yako imevurugika, kisa maneno ya watu. Biashara zako zimefeli, kazi zako zimerudi nyuma, uchumi wako na unayumba, kisa maneno ya watu. Unaweza pata mchumba mwenyewe umemridhia, lakini maneno ya watu yakakuvunja moyo. Utasikia hafai, mara yeye anadanga. Usiposimama imara utamuacha. Utasikia ni mweusi, mara yeye hana shepu. Usiposimama imara utamuacha. Mana wanadamu kazi yao ni kuharibu uchumba wako. Wanadamu kazi yao ni kuharibu ndoa yako. Wanadamu kazi yao ni kuharibu mipango yako. Usiwasikilize, simama imara. Usiwasikilize, simama imara. Simama imara, simama imara, simama imara, usisikie maneno ya watu. Simama imara, simama imara, simama imara, usisikie maneno ya watu. Daudi alisimama imara alivyopigana na Goliati, hakusikiliza maneno ya watu. Walimwambia Daudi, huwezi ukapigana na Goliati, lakini Daudi hakusikia maneno ya watu. Alipambana akampiga Goliati tena kwa jiwe moja. Angesikia maneno ya watu asingeweza mpiga Goliati. Hata wewe usiposikia maneno ya watu utashinda. Biashara zako zitakwenda, mambo yako nayo yatanyoka, uchumi wako na utapanda. Usisikie ya watu, kazi zako zitaendelea, elimu yako nayo itadumu, ndoa yako nayo itadumu. Usisikie ya watu, mana wanadamu kazi yao ni kuharibu ndoa yako. Wanadamu kazi yao ni kuharibu uchumi wako. Wanadamu kazi yao ni kuharibu mipango yako. Usiwasikilize, simama imara. Usiwasikilize, simama imara.